Good morning Tanzania. Uhali gani msikilizaji wa 99.4 Metro FM? Karibu sana katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Sayari ya Watoto ambacho hujili kwako kila siku ya Jumamosi muda 3 kamili mpaka 4 kamili za asubuhi. Ikiwa leo ni Jumamosi nzuri, Jumamosi tulivu ya tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka wetu huu wa 2015, ambapo ni siku ya 10 tangu kuingia madarakani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Sayari ya Watoto kwa siku ya leo, msikilizaji wa Metro FM, imekuandalia vipengele moto moto ambavyo vinaweza kuburudisha na kukusisimua. Ni matukio ya watoto yaliyojiri ndani ya muda wa wiki hii nzima. Pia tutakuwa na majadiliano ambapo kwa siku ya leo mada yetu inasema ulinzi wa mtoto, na tumejikita kabisa katika ulinzi wa mtoto akiwa tumboni. Msikilizaji wa Metro FM, ninaomba utume ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia simu namba 0659100070. Kuna message hapa studioni imenifikia inasema, watoto mko vizuri hapo studio. Tukio lililonisikitisha ni lile la ajali ya gari lililosababisha vifo vya watoto. Mungu ailaze roho za marehemu mahali pema peponi. Ni mimi dada yenu Jamila wa Pasiasi. Asante.
Tuko mbioni, tunapanga mikakati.
Msikilizaji wa Metro FM, kufikia hapo sina la ziada katika kipindi kizima cha Sayari ya Watoto. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipokushukuru wewe msikilizaji kwa kutumia muda wako wa lisaa zima kusikiliza Sayari ya Watoto, bila kuwasahau Metro FM kwa kutupatia muda wa lisaa zima sisi watoto kujiachia ndani ya studio, vile vile UNICEF kwa kutuwezesha sisi watoto kufika hapa studioni, bila kuwasahau MICN kwa kutupa ushirikiano mzuri kabisa pamoja na watoto wenzangu niliokuwa nao humu ndani ya studio, na bila kumsahau msimamizi wangu Aidat Ismail kwa kunisimamia vilivyo vyema. Kipindi kimeenda safi kabisa. Nikujuze tu, wiki ijayo tutakuwa na mada isemayo ulinzi wa mtoto, na tutajikita hasa katika malezi na mahitaji ya mtoto. Ulikuwa nami mtoto mtangazaji Husna Issa, na kutakia wikendi njema yenye amani na upendo.
You know what time it is. Let's go. Come on. Africa, stand up. Everybody move, make I see your hands up. We came a long way, so now we can't stop. Free for life, we're taking off the handcuffs. We came to spread love through the sea breeze. Natural, Mama Africa, we need peace. Home sweet home, everybody for feel free. Check my people and check the beauty. Me, my duty.
Naitwa Husna Issa, ni mwanahabari mtoto Mwanza, Tanzania. Mimi kwa siku ya leo nimeendesha kipindi ndani ya studio za Metro FM. Kiukweli nimejisikia vizuri sana, nimefurahi kwa sababu ni mara ya kwanza, na vile vile nimepata uoga mwanzoni wa kutumia mitambo nini, lakini baadaye imefikia wakati nikazoea mpaka kumaliza kipindi. Lakini changamoto niliyoipata katika kipindi nilipokuwa nafanya ni simu niliyokuwa nikitumia kusomea SMS. Ilikuwa inanisumbua, inakuja mstari mmoja mmoja mpaka yani nikawa kama vile nashindwa kusoma message, inabidi nipandishe miziki, nishushe. Yani usumbufu ndio ulikuwa huo, na kutokana na majina magumu ya watu sijui wa vijijini wanatuma message. Kiukweli nimejisikia vizuri, ni mimi nimeona kwa upande wangu kipindi kimeenda vizuri na nitazoea na nitaendelea kufanya tena na tena, yani mpaka nitajua zaidi.
Kwa majina naitwa Idati Ismaili, nimekuwa msimamizi wa kipindi cha tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka huu, ambapo nimependa kumpongeza sana dada Husna kwa kufanya kipindi vizuri. Kiukweli nimependa alivyofanya na ninampongeza na muombea kwa Mungu awe mtangazaji. Lakini changamoto nilizokumbana nazo katika kusimamia kipindi cha dada Husna ni kutokana kama alivyoelezea hapo awali kuwa kulikuwa kuna usumbufu kwa wasikilizaji. Wengine tunawaambia watume message za watoto, wanatuma message za wakubwa, na wengine tunapata changamoto wanapiga simu wakati katika studio za Metro hairuhusiwi kupiga simu. Ni hayo tu.
Hai, Sayari ya Watoto.
Hai, Sayari ya Watoto.